Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo Juni 8, 2023, karibu sana kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Babu Ali na leo kidogo tuko mazingira tofauti. Siko peke yangu, niko na mwenzangu anaitwa Clinton Epimac. Sasa hapa tuko Tanvilla Hotel Kigamboni, na mara nyingi sana tumekuwa tukifahamisha kuhusiana na uzuri wa hapa. Leo tutakuonyesha mazingira hapa, lakini pia tukiwa pamoja kwenye meza ya magazeti ambayo inatokea leo asubuhi hapa, vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeangaza kwenye habari za michezo siku hii ya leo. Tuifahamu ishu kubwa ni sakata la Feisal ambalo linachukua nafasi tangu juzi, jana na leo pia kwenye magazeti mengi limeandikwa, lakini pia ishu ya NBC Premier League jana likiwa kombe limetambulishwa rasmi. Vitu vingi sana mtandaoni vimezungumzwa, mambo mengi sana, komenti zimekuwa nyingi sana. Basi tuko hapa, pointi ya msingi, komenti yako ni ya muhimu sana kwenye meza ya magazeti, na pia fanya kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia wafollow Tanvilla Hotel ili uweze kuona ubora wa hoteli yao na pia hata huduma ambazo zinapatikana hapa. Tuko hapa na kitu kizuri ambacho nimekipenda asubuhi ya leo ni kuhusiana na mazingira. Kila ambapo tunakuja mara nyingi tofauti tofauti tunakuta mazingira huwa yanabadilika. Basi tuko hapa na leo nitakupitisha kwenye gazeti Sport Extra, niko na Tony Mark ambaye atakupitisha kwenye gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo.
Yes.
Tony, mambo vipi?
Mm. Ah, safi kabisa Babu Ali.
Shwari kabisa.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe bwana, leo tuko Tanvilla hapa.
Yes.
Kitu gani ambacho wewe umekifurahia? Mimi nimefurahia kwanza mandhari.
Eh.
Tunafahamu hoteli nyingi sana mandhari zinakuwa zinafanana, lakini hapa kidogo iko tofauti.
Mm. Mm. Mimi Babu Ali ambacho nimefurahia kwanza kabisa ni maandalizi ya breakfast. Yaani jikoni kule kumesheheni vitu, yani helwa helwa zipo kama zote, yani bites zote ambazo unazifahamu ziko hapa zinapatikana. Kwa hiyo mimi nimefurahia kabisa maandalizi ya breakfast, na nikimaliza tu hapa kipindi lazima nikapate breakfast kwanza.
Na kitu ambacho mtazamaji inawezekana asifahamu kuhusiana na hapa, inawezekana hapa tulipokaa najiuliza labda ni wapi.
Mm.
Hii ni moja kati ya room, hapa ni VIP rooms, na hivi ndivyo ambavyo ilivyo.
Mm. Mm.
Inaweza mtu akajua labda ni sebuleni kwa mtu hapa.
Kweli kabisa.
Bana. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja tuenzetu kwenye magazeti ya leo, magazeti ambayo yamesheheni vitu vingi kama vile ambavyo nimezungumzia siku ya leo.
Mm. Mm.
Tunafahamu ishu kubwa ni sakata la Feisal Salum.
Faisal.
Jana pia lilichukua habari kubwa sana kombe la NBC Premier League.
Mm. Mm.
Bila kupoteza muda, gazeti Sport Extra leo Juni 8, 2023 linasema kwamba baada ya Fabrice Ngoma, Yanga yamfuata mrithi wa Mayele. Baada ya Fabrice Ngoma, Yanga yamfuata mrithi wa Mayele. Mbona anaanza kuandika habari za Mayele mapema sana? Mayele anaondoka Young Africans kwani?
Kwa namna ambavyo performance ya Fiston Kalala Mayele msimu huu hususan katika mashindano ya kimataifa ameonyesha performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo yuko hivi sasa na yeye ndo top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukiwa na mshambuliaji ambaye anachukua kiatu cha mfungaji bora, basi tegemea timu kubwa janti za Afrika zitamtolea macho na kuweza kumhitaji, kama ambavyo tunafahamu timu nyingi sana zinamhitaji. Kaizer Chiefs wanamhitaji, Al Hilal wanamhitaji, umeona, lakini pia Waarabu wanamhitaji, Misri wanamhitaji. Kwa namna ambavyo kiwango chake kipo hivi sasa, timu nyingi zinamtolea macho. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana Fiston Kalala Mayele asiende kubakia kwenye viwanja vya Jangwani. Kwa hiyo kama Young Africans watahitaji kumuuza Fiston Kalala Mayele, lazima wamlete mchezaji ambaye atavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Na ukiangalia kwenye habari picha ya habari hii yupo Makabi Lilepo. Tunafahamu kabisa kiwango chake ambavyo anacheza katika timu ya Al Hilal, ameonyesha msimu huu alikuwa moto kweli kweli, japo aliweza kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo akiweza Young Africans wakiweza kumpata Makabi Lilepo kwenye eneo la ushambuliaji ni vyema zaidi, kwa kuwa ni mchezaji ambaye ana speed, ni mchezaji ambaye anatumia akili, ni mchezaji ambaye ana stamina. Kwa hiyo watapata advantage kubwa sana, na kitu ambacho kitarahisisha Makabi Lilepo na Fiston Kalala Mayele ni marafiki, lakini pia wote wanatoka nchini Kongo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana wakaweza kumtumia Fiston Kalala Mayele kuweza kumshawishi Makabi Lilepo atue Jangwani.
Yes. Sasa huyu Makabi Lilepo anaweza kuendana na soka letu la Tanzania? Issue ndio inakuja hapo. Unajua Fiston Kalala Mayele tayari amesha master soka la Bongo liko vipi.
Anafahamu udhaifu wa timu yake uko wapi na yeye kama namba 9 acheze wapi. Ndio maana mara nyingi hata wewe huwa unazungumziaga kwenye uchambuzi. Mayele ni namba 9 ambaye anacheza zaidi ya namba 9, anaweza akaja nyuma akaanza kuchukulia mipira nyuma.
Namba 9.
Mabao yake mengi tumeona sio ya kusubiri ndani ya box. Yaani mabao yake mengi hata kama ni ndani ya box, lakini anafunga kwenye mazingira magumu. Inawezekana Makabi akawa na vitu vingi sana na spidi na vitu hivi, lakini anaweza kuendana na soka ambalo Mayele alikuwa analicheza, kwa sababu performance ambayo ameionyesha Fiston Kalala Mayele ni deni kwa namba 9 ambaye anakuja kama Mayele endapo ataondoka.
Ni kweli kabisa Babu Ali, lakini ukiangalia staili ambazo wanacheza Makabi Lilepo na Fiston Kalala Mayele hazina utofauti mkubwa sana namna ambavyo wanajaribu kuweza kutengeneza magoli yao. Fiston Kalala Mayele anafunga kwa vitu vyote, anafunga kwa kutumia mguu wa kulia, mguu wa kushoto, lakini pia kwa kutumia vichwa, lakini pia naye Makabi Lilepo hivyo hivyo anafunga kwa kutumia miguu yote, lakini pia mara nyingi sana anaweza kutumia vichwa, na spidi yao mara nyingi sana anaweza kudive mpira kwa sentimita zaidi ya 20, mita zaidi ya 20, akaweza kukuweza kukuletea athari katika lango lako. Kwa hiyo Young Africans wakiweza kupata saini ya Makabi Lilepo atakuwa wamefanya vyema zaidi kumpata mrithi wa Fiston Kalala Mayele msimu ujao.
Saido amwekea mtego Mayele. Habari tangu juzi tumeona Saido akifanya maajabu kwenye dimba la Azam Complex akiweza kushinda bao 5 kwenye mchezo ambao Simba walipata bao 6. Amwekea mtego Fiston Kalala Mayele. Unavyoona Saido ana advantage ya kuchukua kiasi kwa tunafahamu Young Africans wabakiza mechi moja, lakini pia Simba wakiwa wabakiza mechi moja, sio? Na Fiston Kalala Mayele akusafiri na kikosi. Inawezekana akawafuata mechi ya mwisho kwenda kucheza na Prisons, labda wakampa nafasi Mayele katika dakika zote wakati kuna mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup.
Yes, ni taarifa ambazo za kushtua sana kwa upande wa Fiston Kalala Mayele baada ya kumwona Saido Ntibazonkiza ameweza kufunga mabao 5 kwenye mechi moja. Tukumbuke awali ilikuwa ni tofauti wa mabao 6, lakini hivi sasa ni tofauti wa bao 1. Na taarifa za ndani kabisa Babu Ali ambazo zilitokea baada ya Young Africans kuona Saido ana goli 15, wakaweza kumuita Fiston Kalala Mayele wakampandisha pipa akaenda Mbeya. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza Fiston Kalala Mayele yuko Mbeya kwa ajili ya mchezo dhidi ya Prison, kwa sababu wanaamini kwamba utofauti wa goli moja sio jingi. Na Simba anacheza katika uwanja wa Dar es Salaam, akiwa Dar es Salaam, na tunafahamu kabisa viwanja vya Dar es Salaam mara nyingi sana Simba anaweza kupata ushindi, lakini Young Africans wanacheza viwanja vya mkoani hususan Mbeya, na ndio mchezo ambao watakwenda kupokea taji lao la ligi kuu ya msimu huu. Kwa hiyo wanahitaji kila hali ya kuona namna gani ambavyo Young Africans wanaweza kumtengenezea Mayele aweze kuongeza idadi ya magoli, kwa sababu Simba Sports Club kupitia msemaji wao Ahmed Ally alishaweka bayana kwamba wamekosa kombe lakini wanahitaji kiatu cha mfungaji bora. Ndio maana umeona katika mechi ya juzi magoli mengi sana wakawa wanamtengenezea Saido kutokana na ndio mwenye nafasi kubwa baada ya Baleke kuweza kupata majeraha. Kwa hiyo mchuano bado ni mkubwa zaidi, na hii inaonesha ni namna gani ambavyo ligi yetu ni bora zaidi. Mbali tu na timu kuweza kujua bingwa ni nani, lakini changamoto ya mfungaji bora imezidi kupamba moto, imezidi kuongezeka. Kwa hiyo tusubirie kuona mechi ya mwisho. Uzuri zaidi ni mechi ambazo zinachezwa kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo kila mchezaji anajitahidi kuweza kupachika mipira wavuni. Kwake Fiston Mayele akipata nafasi na Saido Ntibazonkiza akipata nafasi waweze kuzitumia vizuri ili tuweze kuona nani ambaye atakwenda kuibuka na kiatu cha mfungaji bora msimu huu.
Rekodi hapo zinaonyesha Fiston Mayele akiwa ana mechi 25, Saido akiwa na mechi 22, mabao 16, Fiston Kalala Mayele, Saido akiwa na mabao 15. Rekodi zinaonyesha assist 12 kwa Saido, assist 3 kwa Fiston Kalala Mayele. Inaonyesha rekodi hapo hat-trick 2, Mayele akiwa na hat-trick 1, lakini pia mchango wa mabao huyu Saido 27, Mayele 19. Ndio gazeti Sports Extra leo kutoka Global Publishers linasema hivyo. Lakini tuame hapo.
Babu Ali, niongezee hapo kidogo. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, akikosa kiatu cha mfungaji bora msimu huu atakuwa anajilaumu sana, kwa sababu msimu uliopita hivyo hivyo aliweza kukosa akawa akachukua nafasi ya pili na utofauti ulikuwa ni wa bao moja. Lakini na msimu huu tena yeye ameongoza kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo endapo akiweza kupoteza tuzo ya kiatu cha mfungaji bora kwake itakuwa na maumivu makubwa zaidi tofauti na msimu uliopita.
Mayele inawezekana game alikuwa anajua tayari kashaimaliza.
Alishajua ashaimaliza, ndio maana Young Africans waliweza kumwacha Dar akiwa na wanampa recovery kwa ajili ya kuweza kuwasha moto kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Azam ambao utakaochezwa kule Tanga. Kwa hiyo baada ya Saido kuweza kupiga mabao matano kwenye mechi moja, wakastuka wakasema huyu anaweza kuchukua kiatu hiki. Kwa hiyo cha msingi mapema sana akata tiketi kwa pipa, njoo tusubirie hiyo kesho ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea majira ya saa 10 mpaka saa 12 tutamfahamu nani atakwenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora msimu huu.
Sawa sawa, tukiama hapo kombe la Yanga hadharani, habari inasema hivyo. Kombe la Yanga, kombe la NBC Premier League. Gazeti nalo vipi? Kombe la Yanga hadharani. Imeandika hivyo.
Kombe la Yanga Babu Ali ili style ndio bingwa Yanga.
Bingwa, lakini kombe la Yanga hadharani, sio kama kombe la NBC hadharani. Muundo mpya tumeuona.
Sio la NBC tena, ni la Yanga kutokana tayari washachukua.
Kwa ndio kombe la Yanga, sio la NBC.
Sio la NBC tena.
Hebu tuambie ni kombe la NBC au kombe la Yanga? Mimi kichwa cha habari sijakipenda bwana. Kombe la Yanga hadharani.
Hili kombe la Yanga sio la NBC.
Basi wewe Clinton utakuwa unaongoza wale mashabiki ambao wa Simba Sports Club ambao walisema kombe vibaya kwa sababu wao washachukulia ni kombe la Yanga. Kuna shabiki mmoja anauliza kombe mbona halina mishikio? Mtu kama unamjibu nini? Yaani kwenye dunia sasa hivi kombe kuwekwa mshikio kweli? Yaani kombe halina mshikio.
Unajua Babu Ali, hawa madesigner wa makombe mara nyingi sana wanatumia teknolojia kuweza kuona namna gani ambavyo inakwenda. Na hivi sasa ukiangalia makombe mengi sana hayana mishikio kama ambavyo ya zamani. Tasnia inakwenda na wakati. Kwa hiyo kama inakwenda na wakati, inatakiwa tuweze kubadilika, tutoke kwenye uzamani tuende kwenye usasa. Ukiangalia makombe mengi sana, kombe la dunia lina mishikio,
Wewe tangu anze kulijua shona lina mshikio.
kombe la klabu bingwa lina mshikio.
Sasa kuna mashabiki au kombe la dunia lingeundwa Bongo, kuna mashabiki wataka liwe na mshikio.
Ndio hivyo, yani siku zote anasema kwa kwetu sisi Tanzania, kulingana na mitandao ya kijamii ilivyo, kwamba kila mtu amepata fursa kuweza kutoa maoni. Kuna watu wengine wakawa wanasema lile kombe ni kombe la Bangladesh huko ambao wanapokea msimu huu, kwao wamekopi na kupesi. Kwao watu wezi kuwanyima kuweza kuzungumza au kuweza kutoa maoni yao.
Kuna watu wanasema mbona kombe lenyewe lipo kama la kwenye Dream League. Yaani mambo mengi, kuna wengine wanakuambia kombe lipo kama lile nani la kuvutia nani shisha lile. Yaani kila mtu ana yake ya kuongea.
Ndio hivyo Bongo, yani Bongo ndio maana nasema sometimes, yani hata kama una pesa lakini una enjoy kwa sababu ya burudani ambazo unaweza kuzipata. Watu tu kombe wanaanza kudoubt. Mimi sishangai kuweza kudoubt kombe kama aliweza kudoubt kiatu cha Diarra na kikawa na mijadala mingi sana kiatu cha Diarra, sembuse tu kombe la NBC. Kwa hiyo waache tu wazungumze, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuweza kuzungumza na kutoa maoni yake.
Na Young Africans wanajivunia, wanasema kwamba wao ndio timu ya kwanza kuchukua NBC Premier League. Yaani rekodi hiyo wanayo, na wanasema mashabiki wao, kwa mujibu wa mashabiki wao wanasema miaka 8. Yaani sasa hivi ina maana ni mwaka ngapi wa pili, msimu wa pili, bado wapo na misimu 6 wanataka kuchukua ile kombe. Na wanasema design zije, yani zisibadilishwe, ziwe hizi hizi, kwa sababu hii design wanataka Simba ambapo kija kuchukua nao wapate kombe kama mara likibadilishwa watakuwa hawana rekodi yoyote. Hayo ni maneno ya mashabiki.
Sawa sawa.
Habari ya mwisho inasema Feitoto kimeeleweka, kikao kizito chafanyika Yanga. Nadhani hii tumeizungumzia sana siku ya jana kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto. Mimi ni habari Sports Extra kwenye gazeti Sports Extra leo nimemaliza hivyo vichwa vya habari vichache vikiwa vimeangaza hivyo. Kimataifa zaidi, najua issue kubwa ambayo ime break the internet ni kuhusiana na Benzema kwenda Al Ittihad ya Saudi Arabia. Ndio issue kubwa ambayo iko hapo.